Kukusanya mema mengi katika masiku haya, hasatan kufunga, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, qiyamul layl, kuangalia wajane, masakin, fukara kwa kile kiasi tunachoweza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Ni mimi ndugu yenu Sheikh Badru Khamis, tukiwa katika mahala kama hapa patakatifu. Lengo na shabaha ni kuwathibitishia ndugu Waislamu kwamba mwezi umethubutu, mwezi umeandama, na insha Allah taala tunaingia katika masiku matukufu ya Dhulhijja. Masiku haya 10 ni masiku yenye baraka, masiku yenye khairi nyingi, amali ndani yake huongezwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa kama hii ili tuweze kujikurubisha kwake yeye, na kama anavyotuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, basi washindane katika mambo mazuri, mambo ya khairati, wenye kushindana. Tujilazimishe, tujihimize, tujitahidi kukusanya mema mengi katika masiku haya, hasatan kufunga, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, qiyamul layl, kuangalia wajane, masakin, fukara kwa kile kiasi tunachoweza. Na sisi pia tusome Qur'ani. Kwa yule anaweza kuhitimu, alhamdulillah ahitimu. Kwa yule ambaye hawezi, angalau asome juzu 10. Kwa yule ambaye hawezi, hata kama ni juzu 1, lakini tufanyeni khairat katika masiku kama haya, na tujiepushe na mambo ya madhambi na mambo ya maasia na mambo mabaya, kwani katika masiku kama haya ujur, thawabu zinaongezwa, na upande wa mabaya pia madhambi yake yanakuwa maradufu. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi ajitahidi kufanya mema, kufanya mazuri, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na tuombe Mungu wale wagonjwa ambao kwamba wako vitandani, wako hospitalini, wako nje kwa matibabu, walioko ICU, wote Mwenyezi Mungu awape afya. Na kila ambaye kwamba hali yake si mzuri ajikokota kokota, Mwenyezi Mungu ampe afya. Na wale ambao kwamba wamepotea pia, kwa baraka ya masiku ya Mwenyezi Mungu arudishe katika siratin mustaqim. Kwa haya tunawatakia siku 10 njema za Dhulhijja. Tunawatakia ibada ya siku kubwa ya Arafa kama tulivyoelezwa hapa siku ya Jumanne, na vile vile tunawatakia Eidul Adha Mubarak insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.